Walipokuwa mlimani faragani wakiomba, Yesu Kristo, Petro, Yohana na Yakobo, kwenye Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 5, Biblia inasema wingu zito likawavika, alafu wakina Petro, Yohana na Yakobo wakamwona Musa na wakamwona Eliya wamekaa pembeni mwa nani? Mwa Yesu Kristo. Alafu sauti ikasikika katikati ya ile wingu inasema kwamba kuanzia leo msikilizeni huyu Yesu Kristo, sio Musa wala sio Eliya. Musa amewakilisha sheria, Eliya amewakilisha manabii wote. Yesu anasema, andika Luka sura 24 mstari wa 25 hadi wa 27, anasema akafungua tokea Musa na manabii wote habari zinazomhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo Musa akiwakilisha sheria na manabii wote wakiwakilishwa na Eliya, wote waliandika habari zinazohusu nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo hatupasi kuwasikiliza wale ambao walioandika habari za Yesu Kristo. Tunapaswa kumsikiliza yule aliyeandikiwa hizo habari, anaitwa Yeshua Hamashiach, Yesu Kristo. Kuna mtu mmoja naongea naye hapa jamani wapendwa. Hatuhubiri habari zetu, hatuhubiri habari za vitu, hatuhubiri makanisa yetu wala madhehebu yetu wala dini zetu. Tunahubiri habari za Mnazareti, jina lake anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Yesu Kristo anatambulishwa na anasema kwamba tumsikilize yeye na tumfuate yeye? Waibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso kwa dhambi, akiketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Tunamsikiza Yesu Kristo kwa sababu katika agano hili jipya yeye ndio anayesema ndani zetu. Agano la Kale Mungu alizungumza baba zetu katika namna na njia nyingi, ikiwemo njia za malaika. Katika agano hili jipya Yesu Kristo amefungamana na roho zetu, tunamsikia akizungumza toka ndani ya mioyo yetu. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa jamani wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya kwanza mstari wa 18 anasema, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Agano la Kale lolote, hakuna nabii, hakuna mtu ambaye aliyemwona Mungu. Utaniambia mtumishi, unajuaje? Filipo kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 8 na wa 9, Filipo akamwambia Bwana, anamwambia Yesu, Bwana utuonyeshe Baba. Yesu akamjibu, aliyeniona mimi amemwona Baba. Baba Mungu ambaye ni Roho aliuvaa mwili wa kibinadamu akaja akaishi na sisi, Emmanuel. Andika Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa 14. Emmanuel. Filipo anasema tuonyeshe Baba, akasema Baba yupo ndani yangu, anionaye mimi amemwona nani? Amemwona Baba. Kutoka sura ya 33 mstari wa 18, Musa anamsihi Mungu amuonyeshe sehemu ya utukufu wake. Anamwambia nionyeshe basi angalau nikuone sehemu ya utukufu wake. Yesu anaposema kwamba hakuna aliyemuona Mungu, iye ni mwana, ni yeye amekuja kumfunua, anamaanisha hata Musa ambaye alifanya miujiza mingi na mikubwa kuliko Yesu Kristo. Miujiza ambayo alifanya Musa, Yesu Kristo hajawahi kuifanya, lakini hajawahi kumuona Mungu. Anaposema mimi nazungumza na Musa, Mungu anaposema mimi nazungumza na Musa uso kwa uso, hamaanishi ni uso katika namna ya kumuona wala kumjua. Ni lugha ya Biblia. Kutoka 33 mstari wa 20, Mungu anasema huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Wafalme wa Kwanza tunamwona Eliya.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 11 hadi 13. Nabii Eliya alipokuwa katika mlima Horebu, Mungu hakujifunua katika upepo, tetemeko wala moto, bali katika sauti ya upole na utulivu. Eliya akajificha uso wake kwa vazi lake. Aliposikia sauti ya Mungu ya upole, akajificha. Mbinguni, katika ulimwengu wa roho, wale malaika, kuna maserufi, si ndio? Maserafi na makerubi, si ndio renki za malaika hizo? Wale malaika ambao wapo karibu na uwepo wa Mungu, Biblia inasema wana mbawa, mbawa nyingine wanafunika macho wasione utukufu wa Mungu. Wanamuinamia usiku na mchana wakisema wastahili Bwana, wakiimba haleluya, macho yao yakiwa yamefunikwa na nini? Na mbawa zao. Hakuna hata malaika wa Mungu hajawahi kumuona Mungu. Hakuna malaika aliyemuona Mungu. Kwa mara ya kwanza malaika wa Mungu anajua kumuona Mungu akiwa katika umbo la kibinadamu kwenye zizi la ng'ombe, kwenye Timotheo sura ya 3 mstari wa 16. Kwa mara ya kwanza wanashuhudia Mungu aliyeuvaa mwili, Yeshua Hamashia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaposema mimi ndiye nimekuja kumfunua, hakuna aliyemwona amekuja kumfunua mimi. Yeye ndiye Mungu aliyeuvaa nini? Aliyeuvaa mwili. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 15, Yesu Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Wakolosai 2:9, katika Yesu Kristo unakaa utimilifu wote wa uungu kwa jinsi ya kimwili. Mungu amekuja kujifunua kupitia mwili wa kibinadamu. Ndio maana Wafilipi sura ya 2, andika Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5, anasema yeye aliyekuwa sawa na Mungu akaona kule kuwa Mungu sio kitu cha kung'ang'ania, akajishusha kama mwanadamu wa kawaida. Emmanuel ni Mungu aliyeuvaa mwili. Andika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na 19, anasema Baba alikuwa ndani ya mwana akiupatanisha ulimwengu. Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita alikuwa akitembea Nazareti na mitaa ya Galilaya. Alikuwa ni Baba yuko ndani ya nani? Ya mwana. Ni Mungu aliyeuvaa mwili. Akisema Baba ndani ya mwana hamaanishi kwamba ni mbegu imemzaa, ni mbegu kama ya wanadamu au ya wanyama. Ile hali ya Mungu, Mungu ambaye ni roho, Mungu ambaye ni neno kuvaa mwili wa kibinadamu, ndio Baba ndani ya mwana, ndio maana yake hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16 anasema yeye pekee asiye na kufa, anayekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, ambaye hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Amekaa katika nuru isiyokaribiwa. Kuna mtu mmoja anaongea hapa, jamani wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikize vizuri. Uthamani wetu sisi tunayemwamini Yesu Kristo, tulifanyika kuwa wana wa Mungu, tulipokea kipawa cha neema ya wokovu, tuliojazwa Roho Mtakatifu, tulionunuliwa nafsi yetu kwa damu ya Mungu mwenyewe, damu ya Yesu Kristo. Uthamani wetu sisi hakuna wa kulinganisha. Usikubali yoyote yule audharau wokovu wako. Kama una neema ya Mungu na Roho wa Mungu amefanya makao ndani yako, usikubali yoyote yule audharau wokovu wako. Wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Kuzimu, mawakala wa giza, ufalme wa giza, majeshi ya mapepo na ufalme wa giza unakuogopa wewe, unaniogopa mimi, unamwogopa yule, ili mradi tu neema Mungu amefanya makao ndani yako. Walokole leo tunaogopa giza, tunatetemeka na giza, hatujui uthamani na ukuu tulio nao ndani yetu.